Naam, wadigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa hiyo baada ya mfungo wa Ramadhani tunaona kabisa kwamba Diamond ni kama anajiandaa kuoa, na tunaambiwa kabisa kwamba familia imemtaka Diamond aweze kufanya maamuzi hayo kwa sababu ni wakati sasa, na hata mama yake anatamani sana kijana wake aweze kutulia kwenye ndoa kwa sababu ya ujana na mambo mengi sana. Diamond ni mtu ambaye hajatulia hata kidogo. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote anasema kwamba anatamani sana kuona kijana wake anaingia kwenye ndoa. Sasa ukitazama vizuri unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz, au sio bwana, siku kuu ya Eid inawezekana akamuoa Tanasha Donna Oketch. Kwanza kabisa tunaona moja ya picha ambazo zinaonekana kusambaa, lakini pia hapa Mtoto Media tumeweza kukuwekea. Tunaona Tanasha ameweza kushow up cheni, au sio, ameweza kushow up cheni ambayo ametoka kununuliwa na Diamond, au sio bwana. Na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona sasa hivi Diamond ni kama anajaribu kutaka kuingia katika ndoa, lakini ameweza kumpa zawadi vitu vidogo, lakini pia unaambiwa kwamba hata Naseeb Junior naye pia kuna zawadi ambazo kwa namna moja ama nyingine amenunuliwa na baba yake Diamond, lakini bado hazijaonyeshwa katika mitandao ya kijamii. Kutokana kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha hawataki maisha yao yawe katika mitandao ya kijamii, au sio? Kwa hiyo tunaona Diamond anafanya hilo lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko katika maandalizi na yupo katika nafasi za mwisho kabisa kuona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond anataka kufanya kitu ambacho ni kizuri, lakini pia naweza kusema kwamba kina busara sana katika karia yake ya muziki, au sio? Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo ameweza kupata maarufu, mafanikio alionayo, ni wakati wa sasa hivi kuweza kupata mwenzi ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kumsaidia katika majukumu. Unajua kidogo akiingia kwenye ndoa kwa namna moja ama nyingine itamsaidia kuweza kushinda vishawishi na mwisho wa siku basi ataweza kufanya vitu vyake kwa utulivu kabisa. Lakini pia tunaona Mama Dangote kabla ya ile ambayo inaitwa, ilikuwa ni mwezi uliopita ambapo tunaona Diamond anaweza kupata ubalozi, na ubalozi huo ni wa Airtel, au sio? Na katika ubalozi huo wa Airtel tunaona Mama Dangote aliweza kuandika maneno mengi sana kupitia official page yake ya Instagram, ambapo alisema kabisa kwamba anamtakia kila laheri Diamond katika maisha yake, au sio? Tunaona aliweza kuandika maneno fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza kujua kabisa kwamba Diamond anaoa. Na kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote akaandika kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote aliweza kuandika maneno haya na kusomea kwamba mwanangu Nasib Diamond, nadhani unajua kilio changu kila siku kwako, natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Akaendelea, ushampata mwenza ndio umuoe, Ramadhani ikiisha nawe uwe ndani ya ndoa mwanangu Nasib. Hayo yalikuwa ni maneno mazito ya Mama Dangote, na hayo maneno kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatamani sana mtoto wake aingie katika ndoa, na kuingia kwenye ndoa sio kitu kidogo, na tunaona ndo kilio chake ambacho Mama Dangote amekuwa akilia kwa Diamond, na anatamani kuona mtoto wake akiingia katika ndoa. Sasa hapa tunaona kabisa kwamba mtu ambaye Mama Dangote amemchagulia Diamond ni Tanasha. Kwa nini Tanasha? Kwa sababu pale palipoishia pale, anazungumzia kule Kigoma, ni kwamba wanakwambia business is not done, kwamba biashara bado haijaisha, haijakamilika. Ni kwamba ilikuwa imewekwa pending kwamba siku zijazo basi Diamond pamoja na Tanasha na familia ya Tanasha waweze kuwa karibu na jambo liendelee kama kawaida. Kwa hiyo bado mahari na vitu kama hivyo, lakini unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote alikuwa anatamani sana kuona Diamond akiingia katika ndoa, na ndio kilio chake kikubwa sana, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote anatamani kijana wake aweze kupata manufaa hayo. Kuweza kupata manufaa hayo, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kwake Mama Dangote itakuwa ni heshima sana. Kwa sababu itamfanya aweze kujua itamfanya aweze kuona kabisa kwamba mwanae anaenda kwenye njia sahihi. Kwa mfano Aprili 4 alisema kwamba nashindwa kuelezea furaha yangu, mwanangu Nasib Diamond, hapa sasa umepata mwenza, utulie babangu uoe. Kwa hiyo sasa hivi manake tunataka kwenye ile nyimbo ya Gera anasema kwamba aliambiwa na Mama Dangote kwamba atulie, au sio? Kwa hiyo aache mapepe, aache kurukaruka, aache ngendembwe za kila aina, bali aingie katika ndoa na wala asiweze kurukaruka. Ni kitu ambacho Mama Dangote alikuwa anatamani sana mtoto wake aweze kuoa, lakini Diamond kutokana na yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine hataki kabisa kuingia katika ndoa. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine yeye Mama Dangote hataki. Hataki Diamond aendelee kudangadanga na vitu kama hivyo, na alimwahidi Tanasha kwamba zile chenga danadana na vitu kama hivyo hawezi kufanya tena. Kwa hiyo atatulia, na tunaona video ilifanyika vizuri kabisa na watu wakajua kabisa kwamba kinachofuatia sasa hivi ni harusi, kwa sababu tunaona waliweza kuelewana vizuri na pia kila kitu kilienda vizuri kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wamependana na kupatana. Lakini sasa ilitokea sintofahamu, Diamond akaenda Marekani na alienda kuonana na Swizz Beatz, huku Tanasha akiachwa na familia ya Diamond, Mama Dangote, Esma Platnumz, Ricardo Momo na wengine kibao. Na baada ya hapo tunaona Tanasha naye pia tukaona akakwea pipa na kuelekea pale nchini Kenya. Kwa hiyo tunaona kupitia interview aliweza kusema kwamba Diamond aliweza ku lose interest for 6 months, manake aliweza ku lose interest kabisa. Yani interest na Tanasha iliweza kupotea ndani ya miezi 6, manake hakutaka kabisa yeye kuwa karibu na Tanasha. Kwa hiyo interest ikawa imekufa. Kwa hiyo Tanasha akajua ni labda pengine ni season pengine season maisha yani pengine ni ya muda mfupi au pengine kipindi cha mpito, lakini inavyoonekana ni kwamba Diamond alikuwa anamaanisha kweli kweli kwamba hataki kuendelea na Tanasha, au sio bwana? Na kwa inavyoonekana kabisa kwamba Diamond alikuwa tayari ashajiondoa katika moyo wa Tanasha. Kwa hiyo ndio hivyo mambo yalivyozidi kutokea. Kwa hiyo una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hii harusi ya Tanasha pamoja na Diamond siku kuu ya Eid? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.